Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana, design kama anataka kupiga moja kati ya tambo kubwa ambalo halijawahi kutokea kwa wadada wengi wa kibongobongo.
Yep. Kabisa.
Na Mobetto bwana kwa sasa hivi design kama ameamua kurudi kwenye kazi na anafanya kazi kiasi kwamba unaweza ukasema Mobetto hii nguvu anapewa na nani nyuma yake, lakini nadhani tu ni mtu kubadilika na kusema kwamba bwana, sasa hivi ni dunia ya kazi.
Yep. Sawa. Yep.
Na wakina mama sasa hivi tunazidi kuona kabisa kwamba matambo yenu yanazidi kuwa ni makubwa mpaka hata sasa hivi kuolewa inakuwa ni ngumu, kwa sababu una mtu unafikiria nikienda kumuoa mwanamke kama Hamisa Mobetto ananizidi kipato nini, itakuwaje?
Itakuwaje? Atanizalilisha.
Hata wale ambao wana pesa wanaweza kusema sasa nikimuoa kama Hamisa Mobetto li mtu lina hela zake, hata kama mimi na hela manake nakuwa sina sauti, unajua zile.
Itakuwaje? Sawa sawa, sure.
Kwa hiyo mimi nadhani wanawake pia kuna kipindi nasoma, kuna mtu mmoja hivi lecture alikuwa anasema kwamba mwanamke unaposoma sana zaidi unapunguza idadi ya wanaume kwa kutongoza.
Kabisa.
Mwanamke ukiwa mkali sana darasani, unapiga namba zile za juujuu, namba 2 3 1 2 3, unapunguza idadi ya mwanamume kukutongoza, kukufatafata.
Kufuata fata.
Lakini vile vile mwanamke ukiwa na pesa nyingi unapunguza pia idadi ya wanaume kukufuata.
Kufuata.
Kwa hiyo wanawake kila ambacho wanakifanya kwa ubora zaidi kinakuwa na faida yake, lakini vile vile kunakuwa na hasara yake, au sio?
Na hasara pia. Okay.
Hamisa bwana anataka kuja na ngoma mpya ni balaa.
Ni hatari sana.
Ameweza kuweka kionjo kwenye akaunti yake Instagram ambacho kinaonyesha ni hiyo video, tujiandae kwayo. Kwanza picha linaanza kuna mtu anapiga simu, alafu DYLAN analeta simu, alafu Hamisa anakuja kuicheki ile simu, anaitupa ya mbali.
Okay. Anaitupilia mbali.
Manake mimi nikaanza kujiuliza Hamisa kumtumia DYLAN kuleta, manake kuna umondi hapo, manake labda kwamba hiyo simu ilikuwa labda ni ya Mondi.
Yeah, hapo kwamba anayepiga ex wangu ambaye tushaachana naye, afu anapiga simu, mtoto anakuja anakimbiza kwamba baba kapiga, anasema tupilia kule, akaitupa akatupilia mbali.
Sasa X Akaitupilia. Na bora amemtumia DYLAN, angemtumia Fantasy kwamba ameleta, manake angesema wivu kwa Elizabeth Michael.
Wivu. Okay, yeah, okay. Lakini kwa Mondi hapo fresh kidogo, kwa maana yake hapo anatupa kionjo watu, anawatamanisha watu waisubiri ngoma kwa hamu, na yeye anawaambia kwamba msicheze mbali.
Kwa Mondi kidogo kidogo. Yeah. Hebu tuangalie hapo kionjo kidogo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, ulikuwa unataka kusema
Hii Mobetto Music ni
nadhani anataka kuja pia na lebo na record label.
huyu dada yuko moto.
Yeah, kwa sababu unaona Mobetto Music manake ni record label labda ya kwake.
Ni ya kwake yani.
Unajua ndo tunasema hatua hizo.
Ya kabisa.
Tanasha anasema mwaka 2022 ni record label.
Na fungua lebo ambayo itakuwa inasaidia wadada wa Kenya.
2025 2022.
22, ya.
Sasa unaona
Aliongea ilikuwa mwaka 2020, akasema mwaka 2022 sisi tukaona ni mbali sana, lakini asibu kaangalia hapa tu 2021 tunakumaliza miezi Mungu.
bado miezi mitatu.
Mitatu jamaa, bado mingi sana, bado miezi kama mitano hivi kumaliza mwaka. Bado parefu sana.
Kwani kwa kifupi sisi wabongo tunarahisisha mitatu hizo.
Mitatu hamna, usemi hamna, bado sana. Umeona, kwa manake naye sema Mungu akimjalia mwaka 2022 atakuwa na record label. Kwa kama Hamisa Mobetto hii Mobetto Music, basi anaweza kawa kama ni yeye mwenyewe au kuna mtu kaweka pesa yake pale kwake, aweze kutumia jina lake afungue record label, maisha yaendelee kama kawaida. Hamisa yuko vizuri.
Wenda. Sasa hapa Hamisa akaja akasema DJ ongeza sauti kidogo, Mobetto Music. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, kwenye YouTube channel yangu. Anasema link on my bio, account DYLAN.
Okay.
Sasa alipomaliza hivyo hapa Faima akaja akaweka moto Fahyvanny.
Fahyvanny ya, ni washikaji sana of course, wapenzi, marafiki, kwa sababu nahisi wote wanafanya issue moja, ni ya mambo ya mavazi ya fashion.
Ni rafiki yake sana, anampenda sana.
Ndio maana wanakuwa na ukaribu fulani ambao kwamba naweza kaenda kwa Hamisa akanipa ushauri, nikaenda kwa Fahyvanny pia akanipa ushauri, au wanafanya kazi moja ya fashion wote.
Sawa kabisa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba happy birthday Faima. Sasa kwamba forever appreciated.
Huyu mwingine anasema kwamba anakupenda mno Feima. Feima jana pia alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Ya kabisa.
Siku yako bwana ikiwa katika siku ambazo kuna mastaa wengi alafu wazito wazito.
Inakuwa kidogo wewe haukuongelei sana.
Hawakuongelei sana.
Lakini wewe unakuwa unajijua kwamba na mimi pia nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa, lakini watu wanaweza wasitilie manani sana la kwako.
Lakini sisi 2GETHER Online tunakutilia manani, tunasema bwana happy birthday.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba najihisi kupiga kelele. Huyu ni Makorokocho. Soudy Brown huyo.
Mafanikio ya Hamisa Mobetto.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba wawewe. Huyu hapa anaitwa S Mgimba.
Okay.
Au S Lovely. Anasema awewe. Huyu hapa anajiita Maajabu ya Dunia, anasema kwamba huko nchini Namibia kuna kabila ambalo linaitwa Ovahimba. Anasema katika kabila hilo kuna utaratibu unaojulikana kama Okujepisa Omukazendu. Anasema ni utaratibu ambao mwanaume aliyeoa anatakiwa kumruhusu mkewe alale na kufanya mapenzi usiku mzima na mwanaume yeyote mgeni atakayetembelea katika kijiji chao. Anasema kama unataka kufahamu zaidi maajabu mengine ya dunia, basi njooni kwenye peji yangu jamani.
Huko ni hatari sana.
Kwamba mwanaume aliyeoa yeyote anaruhusiwa,
Unaruhusiwa. Anamruhusu mke wake.
kwamba anatakiwa kumruhusu, sio upendeleo, ni lazima, ni sheria.
Ni lazima, ni sheria.
Kwa maana yake kama mgeni huyu amekuja mji fulani umetoa, mgeni mwingine akija mji fulani, yeah, unakuwa unarudi mara kwa mara.
Kwa maana yake, huko ndo pa kutembelea. Lakini sio kwa malazi yako nje nje. Huko malazi ni nje nje.
Sasa unaenda na kondom zako.
Kwa hiyo yule mwenye mume sasa anajisikiaje yani? Ya maisha mengine bana. Okay, ni tamaduni lakini.
Huyu hapa mwingine anasema
Na ndio maana ikawa ni maajabu ya dunia.
na wenda uruhusiwi kulala na mwanamke huku umevaa mampira. Unaweza kukuta huku haujui hata mambo ya mpira.
Yeah, sure. Kwa maana yake hivyo hivyo. Tuendelee na Hamisa Mobetto, achana na maajabu ya dunia.
Wasa kwamba kumekucha, kwa sasa kwamba DYLAN amekuwa sana mashallah, kwa sasa kwamba ila wamama wa Kinongo anasema tunajua kulea na kulisha watoto, big up sana kwetu.
Wa Kibongo.
Ndo wa Kinongo, kumbe wa Kibongo.
Sio.
Umeingia saa kwamba I see my baby DYLAN. Bwana, weka comment yako hapo chini, na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.